Haya, tumerejea hapa. Sam, unakumbuka ulipokuwa umeanza asubuhi uliniambia kuna lile jambo ambalo tulikuwa tunataka tuliongee. Ngombe subiri kwanza nalitafutia kwanza picha ili tuende sawa. Karibu Sam, tuendelee hapo. Karibu.
Kimeumana.
Kimeumana.
Wiki hii Jumatatu kama sijakosea, tulipata taarifa sisi kama Chomoza, mwenzetu kwenye Chomoza Dr. Elie amefiwa na mama yake ambaye mara zote alikuwa anamuongelea kwenye kipindi hapa, akawa anatuambia mama saizi anatutazama, ananisikia pale nyumbani.
Okay. Yeah.
Mama akawa amemaliza safari yake. Kwa na Alhamis tukafanikiwa kumlaza mama mwili wa yeye. Tukafanikiwa kumlaza mama wa Dr. Elie
Na kiukweli mimi Dr. Pastor iliniuma kwa sababu siku ambayo amefariki mimi na Sam tulifika nyumbani pale kumuona, lakini baada hapo sikuweza kupata nafasi ya kuaga kwa sababu niliumwa.
Nyumbani.
Niliumwa, Sam anajua. Lakini Sam nashukuru pamoja Chomoza pamoja na GT waliweza kushiriki vizuri msiba huu wa mwanafamilia wetu Dr. Elie. Na Dr. Elie amefanyika baraka kwa watu wengi sana
sana
Sana kwa kweli, sana.
sana, na hakutaka iende kwenye social media kwa sababu nilimuuliza, akaniambia hapana, hapana. Lakini leo tukasema basi tuwaambie watu kwa hatakuwa kwenye likizo fulani ya mapumziko kwa ajili ya kuendelea, kwa sababu kuna watu tofauti tofauti wanaenda nyumbani kwake kumpa pole, marafiki, ndugu. Kwa hiyo hata leo anaweza asifike. Kwa hiyo ndio hivyo kama alivyosema Sam. Sam, labda la kumalizia hapo.
Hii picha alipigwa na Dr. Elie mwenyewe.
Yes.
Picha alipiga Dr.
Yes.
Elie alimpiga kabisa mama yake nani hii hapa. Ilikuwa ni kumbukumbu nzuri kwake, na tulipata nafasi ya kumlaza mama Alhamis kwa ushindi mkubwa kabisa,
Ndio. Ndio.
Amen.
na mama alimaliza mwendo vizuri,
Kabisa. Hakuumwa.
akuumwa, alitokea tu ile amezidiwa siku hiyo moja katika kumpeleka hospitali, akiwa njiani akawa anatamka Yesu mara tatu.
Hakuumwa.
Amen.
Mama alikuwa ndo amemshika mke wake wa Dr. Elie na mdogo wake, mama mdogo akamshika Dr. Elie ndo akaendesha gari. Kwa hivyo mwangalie hivi akamwona mama amesema Yesu mara tatu, akatabasamu, akawa ametoa.
Aka.
Mwili umeachana na roho. Na niliwaambia kwenye msiba, ukiwa unasafiri, ukienda airport, kama unasafiri na ndege, ukuti pale nje tu wanasema, wanasema makampuni ya ndege wanaenda Arusha, wanaenda na TTCL, wanaenda na Precision, wanaenda sio na ndege ndogo, wakuti. Kila abiria peke yake anafika, anachukua, anaingia kwenye ndege yake, anaondoka. Ukienda kwenye mabasi sasa ndio unakuta bwana, unaenda Arusha, unaenda Arusha, tiketi ninayo. Bwana, unaenda Arusha, shika tiketi. Unaona? Alafu kuna watu ambao wanataka na boti. Ukienda kwenye boti unachukua tiketi yako na kama ndege vile.
Naingia kama ndege.
Ukienda kwenye treni, kwenda kwenye daladala, kuna daladala pia zinatofautiana. Kuna daladala za Mbagala, kuna daladala za Makumbusho Posta. Kila watu wana ustaarabu wao. Nikaambia mtu anapomaliza safari yake kama hivi ya kwenye maisha, hatuwezi kujaji kabisa mtu anaenda wapi, lakini ule mwisho unaweza kusema na huyu mtu anakokwenda ni kuzuri.
Alikuwa anaenda na ndege.
Alikuwa anaenda na ndege kabisa. Huyu alikuwa anaenda na ndege.
Alikuwa anaenda na ndege.
Maana kuna mwingine bwana, mimi na ndugu yangu mmoja kati ya harakati ya road nilikuwepo. I say glasses zilivunjika.
Rusha miguu.
Yaani wanakuja. Nani wanakuja sasa? Purukushaji sasa hii mwanangu daladala. Tena hii hapa hii ni ya Mbagala ametia dirishani kabisa huyu.
Hii ya Mbagala hii.
Kwa maana kuta bwana huyu anakokwenda huko mbele kuna vurumai.
Balaa.
Lakini kama mtu anamaliza safari yake analala katika Bwana vizuri. Biblia inasema Aris alikuwa na kwenye makaburi pale alosoma andiko katika Ufunuo inasema heri wafu wafao katika Bwana.
Kwa wakati.
Kwa hiyo kuna heri ukifa katika Bwana, kuna heri yake. Lakini ukifa kwa nani hizi?
Kabisa. Kwa hiyo tuna
Na pia unakuwa hampati kazi kumpangia Mungu pa kumweka mtu. Unajua kuna mwingine tu kiukweli kabisa tunamjua kabisa alivyokuwa, afu tunaambia Mungu amweke mahali pema peponi. Kwa nini umempangia pa kumweka Mungu? Kila mtu inasema mtu anapomaliza mwendo.
Hiyo maana yake ni nini? Ni kama mtu alikuwa anaenda na ndege, alafu unataka kusema
Yaani yeye anaenda na daladala. Unaelewa hapo? Lakini kaenda airport. Sasa mimi naenda Arusha, lakini unaenda Arusha ndio, na chombo gani?
Kuna kitu hapo kwamba mtu anayesema mtu amefariki kwa mfano tayari, mtu anasema kwamba Mungu amlaze mahali pema peponi. Maana yake ni kwamba kama mtu alikuwa kwenye daladala, wewe ameenda na nani na Costa, wewe unasema ameenda na ndege, kwamba bwana aende na ndege, kitu ambacho sio kweli.
Ndio maana yake hiyo. Sio kweli.
Tiketi yake aliyokata ndo akapanda hiyo hiyo.
Hiyo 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 hiyo.
Tusimpakie Mungu, Mungu ndiye anajua.
Kabisa.
Sisi tu na heri, tunamshukuru tu mtu amemaliza safari yake pa kumweka. Bila niambia mtu, watu wakanishambulia sana. Akamwambia bwana, kwa nini umesema? Akasema bwana, watu wameandika, walikuwa wamemwambia mtu mweke mahali pema peponi, na nikasema bwana. Sasa akasema Mungu mweke anapostahili.
Ya hiyo
Kabisa.
Mungu anapostahili ndio akamweka.
kwa sababu hata ukiomba haibadilishi.
Akamweke. Haibadilishi, haibadilishi.
Haibadilishi.
Hiyo huwa ni faraja tu.
Haiongezi, haibadilishi.
Haibadilishi.
Yeah.